Security regulations. This follows gazettement of the Private Security Regulations Act that will see, among other issues, some private guards issued with guns and other tools like radio calls and recorders by the government. The Union Secretary General Isaac Andabwa dismissed speculations that their roles will be competing with those of the Kenya Police Service, but otherwise completing the work of the police.
Na sio lazima ati kila mtu atakuwa na bunduki, sio lazima, kwa sababu hata serikali haiwezi katoa bunduki 700,000 kumpa watu, hiyo haiwezekani hivyo. Lakini kuna namna ya kufanya na kuna mambo mengi ambayo inatakana mtumie. Kuna alarms, kuna radio, kuna nini na mambo mengine mengi, but the most important thing ni nyinyi wenyewe pia kuwa na bidii. Kwa kumalizia, ninaona watu wengi hapa kwa umri ni kubwa, ujue ya kwamba ni lazima ulinde kazi yako. Usipolinda kazi utaumia.
Sisi kazi yetu ya BAWAP, na leo mimi na launch kampeni ya awareness. Taka nikosoe hao watu wakora. Wale wamekuwa wakiibia serikali pay as you earn, wale ambao wamekuwa wakiibia NSSF, wale wamekuwa wakiibia NHF, wale ambao wamekuwa wakiibia nyinyi overtime na mambo mengine. Muda yao imefanya nini? Mesha. So hao watu ndio nasema employers. Ati ya kwamba serikali inataka ku arm guards wote. Diversionary tactics. Mnasikia vizuri? Washindwe kabisa katika jina safi la Yesu Kristo. Kazi yetu na kazi ya polisi ni tofauti. Sisi tuna compliment nani? National Police. Tunasaidia hao. So kusaidia imaanishe kwamba unachukua kazi ya mtu. Si ni kweli?
Now, herders from Isiolo, Baringo and Samburu counties who are migrating to Laikipia in search of pastures have been urged to consult residents before moving their animals to their farms. Laikipia leaders have said they will not accept cases where thousands of animals are moved into the county without consultations, causing friction among people. Among the leaders who spoke on the issue is Laikipia Deputy Governor John Mwaniki.
Komiti yangu ya sub county iko macho. Tuko na challenges hapa na hapa, especially kutoka upande wa Isiolo, lakini wale ambao mmekuwa mkijua vile tunaendesha kutoka Jumatatu, tumekuwa huko tukimenyana na wenye wanaleta mifugo area hii, na wengi wengi washarudishwa. Kwa hivyo yale tunasema ni kwamba tunajua kuna shida sababu ya ukame ambao huko, lakini pia tunataka kumaintain amani katikati ya wafugaji. Kwa hivyo lazima tuwe na kisheria ile ya wafugaji.
Kama kuna kiangazi, kuna kiangazi, ni ukweli? Lakini kuna mipango na njia ambayo inafaa mtu aje nayo. Mimi husema usipoheshimu watu wa Laikipia, basi hakuna lugha nyingine tutaongea, tutanyoroshana. Kwa sababu tuwezi kubali wewe unakuja kuvuruga watu. Security team tukiwa pamoja na county, sisi tuko gangare, tusonge namna hiyo. Na Mheshimiwa Sara, mimi nafurahi. Naona hata wewe umesema tusonge namna hiyo. Watu waweke amani, waheshimu watu wa Laikipia.
Now, British